Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote, Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu wataimba, imba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote kwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, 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 rafiki utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tukae kimya, tunyamaze.
Naola weto mwiko nilebwe nilebwe naola iyo weto omwikolo mboka ya nilebwe nilebwe naola o weto omwikolo mboka ya nilebwe nilebwe naola o weto omwikolo mboka ya aonga aonga tomboka boka Ba lwa machema bola nilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya alem nilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya alem nilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya alem Yohana e Yohana amonine amonine chomboka yangene bato e bato na byose bilemo bilemo e bilemo langala nilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya ale benilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya ale nilebwe nilebwe naola e oweto omwikolo mboka ya ale e Yohana e ana amonine amonine to mboka yangene bato e ona byose bilemo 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 langalama nilebwe e naola e ebwe naola e weto mwikolo e mboka ya ale bahanya e anyatabasio ole moja msangano wa mboka e mboka yetu ya mwikolo osangana na babeka nile abwe naola e weto mwikolo mboka ya ale ile abwe naola o weto omwikolo mboka ya ale ile abwe naola o weto omwikolo mboka ya ale Yohana e ana amonine amonine mboka yangene bato e abyose bilemo e bilemo mulangala alama nile abwe naola e weto omwikolo e mboka ya nile abwe naola e weto mwikolo mboka ya ale benile abwe naola e weto mwikolo mboka ya alembe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nitaita kwanza baba mtoto aje azungumze ama atoe neno moja. Baada ya hapo tunamwita msomaji aje kusoma risala ya mambo yenye kuandikwa ndani. Karibu.
Sawa, napenda kutoa tu neno fupi. Mimi ndo baba wa mtoto Georgette Ebinda Mtambala, ni mtoto wangu, ni mtoto wa tatu, na ninapenda kutoa shukrani kwanza kwa serikali, walinisaidia sana kunipatia vibali vya kwenda kumuona mtoto wakati alipokuwa pale Kabanga. Nienda pale wanisaidia vibali sana, na pia nashukuru sana watu wa UNHCR, wao walikuwa pamoja na sisi na mashirika mengine pale nilipokwenda hospitali wanipatia kila mara usafiri, gari anakuja kunichukua, naenda na watoto kuangalia ndugu zao pale. Sasa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana. Na pia nina majonzi mengi sana kwa kuwa nikiona mtoto wangu, ni mtoto wa tatu, nilikuwa nikimpenda sana. Sikumuita kwa jina lake la Georgette, nilikuwa nikimuita Mere, sababu ni wa jina la mama yangu, ni wa jina la mama yangu.
Na ninakumbuka nilipotoka na watoto tunakimbia vita. Yeye alikuwa mdogo sana, nadhani wa miaka 2 hivi. Na mama yake alikuwa mimba ya mtoto wengine watatu. Sasa mama yake alijifungua wakati tunakimbia vita vinafika, si kukimbia, yeye kuzaliwa huyo mtoto watatu, kuzaliwa asubuhi na jioni tunaanza kukimbia vita, nakimbia na wao watoto wangali wadogo sana. Sasa kuona nimeshakuza mtoto na nilimuona jinsi alivyo mtoto, alikuwa mtaratibu sana kushinda wenzake, mtoto mwaminifu. Ikiwa mama yake akichunga pesa alikuwa nipatie mtoto. Hata mimi babake nikienda kumuomba pesa anasema hapana mama, mama. Sasa nikiomba mama yake pesa anasema nachungisha kwa mere. Naona nikaona nitakuwa na mwasifu mzuri sana huyu mtoto wangu. Ni mtoto ambaye nilikuwa nikimpenda sana, ni mere wangu. Hiyo ni masikitiko kubwa sana kuacha mtoto wangu. Na wakati nilikuwa nikienda pale, watu wa mashirika wananipeleka pale Kabanga, au watoto wadogo, kila mara wakiuliza, babu unaenda wapi? Unaenda kwa Damere? Ndio wanasema tunamuombea. Mnamuombea nini? Tunamuombea Mungu amponyeshe. Watoto wadogo walimpenda sana, sababu hakuwa anapenda kuachilia watoto wadogo zake na mtoto wa dada yake wawe na uchafu. Hapana, huyu mtoto nilikuwa namuona alikuwa wa pekee sana huyu mtoto. Nashukuru sana na kwa wote wale ambao walinisaidia kunipa mashauri, kunipongeza sana, wengine marafiki wakuu wa kambi nao vile vile madezone, wengine made village walinipatia mashauri sana kwa kunipongeza. Nilikuwa nikifanya masafari huko na huko, wanasema bwana Mungu atasaidia. Basi Mungu amempenda sana kuliko sisi. Mungu amsaidie na amlaze pema mahali peponi. Sasa sina neno la kusema lingine, ndio hivyo. Nasikitika sana kuachwa na mtoto wangu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma hotuba fupi ya marehemu. Moja, tunaanza na jina la marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la GEORGETTE Ebinda Mtambala. Alizaliwa pale Baraka, DRC, kijiji cha Alenga Seed, ni katika tarafa ya Fizi. Tarehe ya kuzaliwa, amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1994. Kama jinsi mzazi ametoka kuongea, alikuwa ni mtoto wa tatu katika familia ya baba ambaye aliitwa na anaitwa Mtambala Siwatwa wa jamaa la Bashimkinje, ukoo wa Bashimlanda. Jina la mama anajulikana kwa jina la Abilola Tabu Angelique wa jamaa la Bashimunyaka, nyumba ya Ngebwa. Masomo aliyoyapitia marehemu. Marehemu amemaliza shule ya msingi pa Epe Rehema R1 hapa karibu, na alivyofaulu darasa la 6 la primary school alijiunga na secondary school pa Collège de la Charité na akaendeleza masomo pale pa Amitié na kupata diplôme d'etat. Ulikuwa ni mwaka wa 2018. Amemaliza section ya veterinary, mganga wa mifugo. Pointi ya tatu, magonjwa. Marehemu ameshitukizwa na tatizo la kuumwa tumbo ambalo lilisababisha joto la mwili kupanda kwa maana ya homa kali, na familia hatukulala, ilibidi tumkimbize hospitalini.
Hospitali kuu ya Red Cross. Waliendelea na matibabu, na baada ya kufanya vipimo magonjwa hayakubainika hapo. Shirika kama shirika halikukaa kimya, ilibidi wamsogeze kwa maana ya kupewa rufaa, akaenda Kabanga, na huko akaenda kufanyiwa vipimo vya zaidi, akagundulika kwamba alikuwa na tatizo la appendicite. Ilivyofika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 alifanyiwa operation, na tukashukuru Mungu kwa kuwa operation ilipita vizuri, na taarifa tulikuwa tumezipata kwamba baada ya operation kulikuwa na dalili za unafuu na hali ilikuwa inaendelea kuwa nzuri. Lakini ilivyokuja kufika tarehe 17 za mwezi wa 9 tulianza kupata taarifa ambazo zilitupa wasiwasi. Mgonjwa tena alianza kuhisi dalili ya hali ya mwili kupanda joto la kupindukia zaidi. Kwa wale wataalamu zaidi, mwili una joto lake la kawaida na kuinukia zaidi ya hapo mpaka kufika 48 degrees Celsius ilikuwa ni hali ambayo ilitutisha. Tulizidi kukaa kwa maombi na asante Mungu akaendelea kusaidia, hiyo dalili ikaonekana kama vile imekata kidogo. Lakini kufikia tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu ambao tunao wa 2022, dalili ilibadilika ghafla. Mwili ulipanda joto hali ya juu zaidi, jambo lililompelekea kukauka damu mara kwa mara. Japokuwa wauguzi walijitahidi kumuongezea damu, lakini havikuwezekana. Ilikuwa wakiweka damu, damu inakauka, wakiweka damu inakauka. Ikaja kumpelekea hadi kuonyesha dalili ya presha kushuka. Na ilivyofika tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 10 jioni tulipata taarifa kwamba marehemu ametuacha. Bwana asifiwe. Nina sababu ya kusema Bwana asifiwe. Na kama familia, naamini walio wengi hivi wanatega sikio kusikia kwamba asotenda ya mwisho mwana alo kwa mabili. Familia kama familia hatujawa na lile ambalo tutakaloliongea kwamba huyu amerogwa na fulani. Kila yeyote ambaye aliyoko hapa anategemea kwamba ni marehemu mtarajiwa. Shida ni kutokujua kwamba wewe ni lini. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba huyu ilikuwa ni mali ya Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Karibu kanisa.
Zake. Ndugu zangu, tukiwa na upendo na kizani, hata kwa Mungu tutafika. Tuna upendo, tukiingia kwenye misiba ndio sisi tunaonekana tuna upendo, lakini sehemu zingine upendo haupo kabisa. Kwa hiyo tunaalikwa tu na upendo, tutafika popote pale panapotakiwa. Upendo unatakiwa kwa wanadamu. Tukiwa na upendo, kila chochote kitu tunachofanya sisi wanadamu kitaonekana kinafaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaalika tu watu ambao wanapendana siku zote za maisha tunapoishi hapa duniani. Huyu dada ametuacha na sisi kesho tutafata hivi hivi gisi alivyokwenda. Kwa hiyo tunawaalika ndugu zangu, tukitoka hapa turudi tena maeneo haya, tukimpeleka ndugu zetu Malolani, turudi tena hapa ili tupate angalao tulicho kiandaa sisi wana kijiji. Asanteni.
Pia tujue ya kwamba kuna maandiko ambayo yanasema na kufa tutakufa, maana Mungu alijua kifo kipo, aliweka kifo kwa binadamu na akajua kipo. Lakini kama kuna wengine ambao wanatakiwa watu kuwafikiria, wale ni tenu ni wechi, nyamaze huko. Na kuna kingine ambacho nataka niongelee. Hivi kuna watu ambao wana masimu hapa wanarikodi, na hizi simu ambazo mnazirikodi rikodi hapa, Wenye familia wameandaa vitu vya kurikodi, mnataka tu mpeleke watu ku TikTok, unaona? Na hicho hatutaki, hatutaki kwa hicho. Na kwa sababu tuko haraka, sina mengi ya kuongea, lakini nimeomba samahani kwa viongozi wa kanisa, samahani nyinyi sana, kwa sababu hapa tuna mashirika tofauti tofauti, na kama kuna mkusanyiko wa mashirika tunahitaji kuita mtu mmoja ili aje aongee neno kwa ajili ya kuwakilisha mashirika yote. Tunamuita Mheshimiwa George, njoo uongee neno moja kwa ajili ya mashirika yote. Badala ya hapa nitamuita makamo wa kambi.
Karibuni sasa kwa kupeleka jeneza.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika akanitilia hodari na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimona pata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi, na shiba na shiba.
Bale bako napanda bayomba mtu, mbona si atupande abatuheshimii?